Majeshi ya Sudan yamfukuza Rais William Samoei Ruto kutoka kwa wadhifa ambao aliweza kupewa kuleta amani katika taifa la Sudan ambalo linakabiliwa na vita. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde. Tafadhali na kuomba uzidi kupiga subscription ili tuendelee kupashana. Ukishapiga subscription, bonyeza kengele ili uwe ukipata updates zetu pindi tu tunapozi upload. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Karibu twende kazi. Mtazamaji, Rais William Samoei Ruto ameweza kufukuzwa kutoka kwa mkutano ambao alikuwa ameteuliwa kuja kuongoza katika taifa la Sudan ambalo linapigana kati ya serikali ambayo ipo mamlakani pamoja na wanajeshi. Umeona mtazamaji? So vita ambavyo vimekuwa vikikithiri katika taifa la Sudan kwa miezi kadhaa ambayo imepita, Muungano wa Mataifa ya Afrika IGAD, ama ukipenda Intergovernmental Authority on Development IGAD, uliweza kuelewana kwamba waweze kumteua Rais William Samoei Ruto, rais wa taifa la Kenya, kuja kuongoza mazungumzo ambayo yanaendelea katika taifa hilo, ama kuja kuongoza mazungumzo ya kuleta amani katika taifa hilo la Sudan. Lakini wanajeshi wa Sudan wameweza kukataa uteuzi wa Ruto. Je, ni kwa nini? Najua Ruto anakuwa ni kama somehow dictator. Nakumbuka mwezi wa 4 kipindi ambapo alikuwa upande wa South Africa akihutubu. Nakumbuka hotuba yake jinsi ambavyo ilikuwa inakejeli taifa la Sudan kwamba can you stop those nonsense?
The generals in Sudan are bombing everything. We need to tell those generals to stop the nonsense.
So mtazamaji, hotuba hiyo imeweza kuchukulia hadi uteuzi wake Rais William Samoei Ruto kuweza kufutiliwa mbali. Wanajeshi wa Sudan wanasema kwamba hawawezi wakaongozwa na dikteta kuja kutafuta amani. Unaona mtazamaji? So hapo awali muungano huo wa IGAD, ama ukipenda IGAD, ama ukipenda kwa urefu Intergovernmental Authority on Development IGAD, ulikuwa umemteua rais wa Sudan Kusini ambaye ni Salva Kiir kuja kuongoza mazungumzo ya amani katika taifa hilo la Sudan. Lakini kipindi ambapo mataifa haya ya kuweza kuzungumzia jinsi ya maendeleo yatakapopatikana, yaani yatakavyopatikana katika jimbo la Afrika, waliweza kuamua kuweza kupea Bwana Ruto jukumu hilo kuja kuongoza upatikanaji wa amani katika taifa la Sudan. Lakini cha kushangaza, Sudan yenyewe imeweza kujitokeza na kuweza kukataa kwamba hawataki uteuzi wake William Samoei Ruto. Hata hivyo, baada ya habari hizo kuendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kuanzia mnamo siku ya Jumatano, katibu mkuu katika wizara ya mambo ya kigeni ama ukipenda Foreign Affairs ambaye ni Korir Sing'oei ameweza kujitokeza na kuweza kumtetea tajiri wake ambaye ni Rais William Samoei Ruto na kuweza kutupilia mbali habari hizo za Sudan kuweza kumkataa Ruto kuongoza mazungumzo ya amani. Bwana Sing'oei ameweza kusema kwamba Ruto hakuweza kuchaguliwa na Sudan kuweza kuleta amani. Aliweza kuchaguliwa na muungano wa mataifa ya kuweza kuleta maendeleo IGAD, ama ukipenda Intergovernmental Authority on Development IGAD, kuja kuongoza mazungumzo ya amani kati ya serikali na wanajeshi kuweza kuleta nini? Kuweza kuleta umoja na kuweza kuleta amani katika taifa ambalo zaidi ya watu 1200 wameweza kufariki huku watu wengine zaidi ya 800,000 wakiwa wamefukuzwa kutoka makwao. Bwana Korir Sing'oei, jinsi ambavyo unaangalia hapa, aliweza kusema kwamba no official communication on this yet.
But both the inclusion of Prime Minister Abiy Ahmed Ali to the Troika mandated to seek peace in Sudan crisis and appointment of William Samoei Ruto to lead the quartet was arrived at by the IGAD summit and can only be vacated by the summit. Umeona mtazamaji? Yaani Korir anasema kwamba Bwana Ruto aliweza kupewa jukumu na IGAD na hivyo basi anaweza akaondolewa na IGAD pekee, sio Sudan. Umeona mtazamaji? Sudan wamemkataa, hawataki mambo na kuongozwa kwa kifua kuweza kuleta amani. Wanamtaka Salva Kiir aweze kushika usukani kuweza kuleta amani. Je, maoni yako ni yepi baada ya Ruto kukataliwa na nchi jirani hapa tu Sudan kwamba hawamtaki kuweza kuleta amani kule kwa sababu yeye ni dikteta? Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni na rejea na mengi zaidi. Jina langu ni Mr. Egoit. Usicheze mbali, zidi kupiga subscription.